Sijui kama unapata thamani yako. Sijui kama unaipata thamani yako. Mwambie mume wako, mwambie kila wakati, kila siku, mimi ni wa thamani. Mimi ni wa thamani. Wewe ni mume wangu, lakini lipo tumbo kama la kwangu ulikaa. Wewe ni rais wa nchi, lakini liko tumbo ulilokaa. Wewe ni waziri mkuu, lakini liko tumbo ulilokaa. Bila mimi usingekuwepo. Haya. Mahala pengine ni nini? Hamtaki kusoma kwa sauti. Rudia tena. Amina. Uzuri wa mwanamke uko hapa. Jamani, hamjasikia wanaume wenye akili timamu wanafanya tendo la ndoa na vichaa? Sasa wamefuata. Maana yeye hana shadow, hana nani, nywele za bandia. Hajui hata kama zipo duniani. Hana lipstick ile inayo shine. Nguo zake hajafua siku tatu. Ama mwezi mzima hajaoga. Sasa mwanamume anafuata nini? Anafuata nini? Anafuata hazina. Amesahau hata kama hiyo ni kichaa. Hiyo hazina itunze. Ninyi mabinti bado ni mabikra. Jennifer, Zanita, Witi, Fausta, ninyi ambao hamjaolewa. Sikia. Mungu hataweka kitu kizuri kwenye tumbo lako ikiwa haujajitunza. Yesu lazima azaliwe na bikira, sio mtu mwingine. Amina. Na kama kitakuja kitu kizuri duniani, na kama tumbo lako litaleta watu wenye heshima duniani, lazima ujitunze. Kwa nini uchezewe? Kwa nini uchezewe? Hazina, Biblia inasema hivi, huyu jamaa aliyeona shamba na akaona hazina, aliuza vitu vyote. Kwa hivyo kama yuko mwanaume anasema anakupenda wewe ambaye haujaona mchumba, hujafika wakati wa uchumba, muda hujafika wakati wa kuolewa, subiri atakayeuza vitu, subiri atakayeuza vitu vyote ndiye umpe hiyo hazina. Na maana ya kuuza vitu vyote, maana yake roho yake. Maana yake nini? Roho yake. Huyo ndio umpe hazina, anaistahili. Amejiuza na yeye mwenyewe. Ameuza vitu vyote. Na kama atauza vitu vyote, atailinda. Atafanyaje? Atailinda. Umeandika vitabu hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu ninaomba tusome Mathayo 1. Mathayo 1. Umefika Mathayo 1. Oh, utasoma Mathayo 1 wakati mwingine. Wewe tulia kwenye Mathayo 1:24 25. Mwenyekiti wa kwaya soma Luka, tuanze na Luka 1:26 28. Anza Luka 1:26 28. Alafu tutafuata Mathayo 1:24 25. Wewe ni mwanamke kwa sababu ya ulivyoumbwa. Amina.
Luka
Luka 1
26.
26 28.
Biblia inasema mwezi wa sita malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya, jina lake Nazareti, kwa maana
Biblia inasema Soma vizuri.
Mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu, wa mbali ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu.
Amina.
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Akasema, Ndio.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yale, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani?
Haleluya, inatosha. Mambo mawili. Moja, kuna neema. Na neema ni kitu ambacho kinatoka kwa Mungu, haukistahili, lakini anapewa mtu anayestahili. Neema ni kitu unachopewa katika maisha ambacho haustahili kukipata, isipokuwa Mungu kuna mambo anayaangalia. Aliangalia nini kwa Mariamu? Biblia inasema yeye alikuwa bikira. Alikuwa bikira. Tukiwauliza wanawake wakubwa hapa siku zile za kitchen party, huwa mnawauliza, wewe umeshazaa hujazaa? Umeshakutana na mwanaume? Wanaoolewa siku hizi wote waishakutana na wanaume. Mtoto wa miaka 14, mtoto wa miaka 14 ana mimba. Mtoto wa miaka 14 anajua baba wa miaka 50. Ninyi mabinti mlioko mahali hapa, tunza hiyo hazina. Hiyo ni hazina. Hiyo ni nini? Ni hazina. Na ukiitunza hiyo hazina unapata nini? Neema. Unajua ni hivi, ili tumbo lako limlete mtu ambaye atatimiza kusudi la Mungu. Mungu kuna mwanaume anamtafuta, hata kama angekuwa Uganda, siku moja atamleta hapa Boko. Hata kama angekuwa alienda Amerika kusoma, atarudi, atasema mimi sitaoa Amerika, ninarudi kuoa wapi? Nyumbani. Kumbe akutanishwe na nani? Na wewe. Mungu atakuwa anaangalia vile unavyoishi, unavyotunza hiyo hazina. Ngoja nikwambie, kabla Yusufu hajatoa mahali, hajamposa Mariamu, malaika hakutumwa kwake. Narudia tena, kabla Yusufu hajamchumbia Mariamu, malaika hakutumwa. Maana yake ni kwamba wewe binti ambaye hujaolewa, yuko mtu uliowekewa ambaye tumbo lako linatakiwa libebe mimba yake ili Mungu atimize neno. Naomba basi uende nje kidogo. Wewe kama unatafuta mchumba haujampata, usisikitike, huyo sio Yusufu wako. Kama kuna mchumba amekuacha, usisikitike, sio Yusufu wako. Mariamu alikuwa na wanaume ambao walimpenda. Mnadhani ni Yusufu? Biblia haiwezi kuandika kila kitu. Wapo wanaume ambao aliwakataa, pengine kwa macho ya kibinadamu walikuwa na sifa, lakini ilikuwa tu wakati Yusufu ametoa mahali, mbingu zikasema sasa, akabeba ile mimba. Kwa sababu yupo mtu ambaye ameletwa katika maisha yako kukulinda, kukuheshimu, kukutunza, kukupenda maisha yako yote vile ulivyo. Hebu soma sasa hiyo Mathayo 1:24-25. Biblia inasemaje?
Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza.
Ndio. Ndio.
Akamchukua mkewe, asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu.
Akamchukua mkeo, Hebu sikia, twende taratibu. Naongelea kuhusu uke wa mwanamke. Biblia inasema hivi, baada ya Yusufu kumposa Mariamu, ndipo Roho Mtakatifu akatumwa na mimba ya Yesu ikatungwa ndani ya Mariamu. Yusufu hajamjua nani? Mariamu. Na Biblia inasema Yusufu alitaka kumwacha Mariamu. Kwa nini Mungu amtume malaika kwa Yusufu amwambie usimwache Mariamu, kwa sababu mimba hii ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Maana mimba imeshaingia na Yesu angezaliwa, si ndio? Kwa nini Mungu amtume Roho wake Mtakatifu katika ndoto kwamba Yusufu usimwache? Kwa sababu yule ndiye mume ambaye atasimama na Mariamu katika maisha na atimize kusudi ambalo Yesu ametumwa kulitimiza. Biblia inasema amemuoa mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa sita, mwezi wa nane, mwezi wa tisa, hakumgusa. Au hujasoma hapo? Umesoma? Hakugusa nini? Hakugusa nini? Hakugusa nini? Wale mlioolewa, hey, mnyime mume wako wiki mbili uone. Akwambia utanikuta nani? Kinguruwila. Jamani, si kweli? Eh? Wewe mnyime mwezi mmoja uone. Unasema nini? Hey, wako wengi wanatusubiri mabarabarani. Unafikiri ni wewe? Unafikiri ni wewe? Unafikiri ni wewe? Ataongea maneno yote. Uke wa mwanamke ni hazina. Ni hazina ambayo huwa haitakiwi kuguswa. Ikiguswa kabla ya wakati, kuna roho za uharibifu zinaingia. Uliwahi kujiuliza kwa nini Yusufu amekwisha muoa Mariamu, ameipokea mimba, Mariamu ana mimba, kwa nini asimjue miezi 9 ipite? Sijui kama ulipata kujiuliza. Acha watu wasichezee mwili wako. Mungu alimzuia Yusufu. Zipo roho chafu zinazoingia kupitia hazina hii. Wewe ni binti ama mwanamke, leo unakuwa na mwanaume huyu, kesho mwanaume mwingine. Kuna roho zinapita. Kuna hata laana zinawafuata watoto, sio kwa sababu ziko kwenye ukoo wako, lakini yule mwanaume ambaye ulikutana naye ukiwa na miaka 15, ukiwa na miaka 18, kuna roho aliyowekwa ndani ya tumbo. Si hauna mimba? Ameweka ndani ya tumbo lako, mahala ambapo pana hazina, mahala ambapo patabeba mtoto, mahala ambapo atatunzwa mtoto, umewekwa roho inamsubiri. Kwa hivi utakapokuja kuolewa, ndani ya tumbo lako kunakuwa na roho tayari. Ndio maana Yusufu hakumgusa Mariamu, kwa sababu zingekuwepo roho na shetani angepata njia ya kumfuata Yesu akiwa tumboni. Tumbo ni hazina, uke ni hazina, ni kitu cha thamani, ni vitu vya thamani, havitakiwi kuguswa. Hata kama mwanaume analia, mwache alie, mwambie wa kwanza wewe lia. Maana kuna wengine hata kuja leo analia, analia. Mwisho asema ni mwanaume mzima ananipenda kweli, analia. Baba mzima analia. Tena na heshima yake. Unaenda kwa rafiki yako, nikwambie tena ni mkurugenzi, akija analia, nifanyeje analia? Mwambie akalilie mbali huko. Tunza. Amina. Fanyaje? Tunza. Huo ndio uzuri wako. Huo ndio uzuri wako. Biblia inasema katika Waebrania 13:4 ya kwamba ndoa inaheshimiwa na watu wote na malazi yawe safi, kwa maana waasherati na wazinzi Bwana atawahukumia nini? Adhabu. Ni heshima. Unapojitunza, unapoiweka hiyo hazina isiguswe. Isiguswe na mwanamume. Unapata heshima. Yaani Mungu anakuheshimu. Usifanye mchezo. Mbingu zinakuheshimu. Acha wakudharau unaosoma nao, lakini Mungu anakuheshimu. Kwamba wewe ni mshamba, acha uwe mshamba. Bwana atakwenda kukupa kitu kizuri unachokistahili.
Wakikwambia mwanamke ni mafiga matatu, usikubali. Maana yapo makabila mwanamke ni mafiga mangapi? Wanakwambia chungu, chungu, sufuria. Unaweza kalioka kwenye jiwe moja kweli, hata mawili, upepo si utaangusha. Lazima yawe mangapi? Mwanaume wa kuzaa naye watoto, yupo mwanaume yeye ni wa mavazi na nini, na mwingine ana kazi nyingine. Hautafanikiwa kwa sababu umekaribisha roho za uchafu. Mungu hawezi kukubali tumbo ambalo anasubiri roho alizozijaza kusudi lake zije zikae humo lichafuliwe na mtu mwingine. Hatakubali. Bwana Yesu asifiwe. Sijui nisemeje. Eti wanawake ninyi ambao mmekushazaa, au mabinti zetu tuwafanyeje ili wawe mabikira mpaka siku ya kuolewa? Maana hao waliofika miaka 15 na kuendelea, hao hatuwawezi tena. Hao walioko hapa haiwezekani tena. Huo ndio ukweli. Hata mimi mchungaji wako najua. Lakini wale wenye miaka 4, wale wenye miaka 7, wale wenye miaka 10, amina, ninaomba ufanye kazi hiyo, watunze waone hazina. Haya maneno ninayokuambia, anza kumwambia binti yako yuko darasa la 4 ana miaka 8, yuko darasa la 7 na miaka 11, 12. Mwambie, unaona hili tumbo lako ni hazina. Siku moja utaona linabadilika. Ni hazina, hatakiwi mtu kuligusa. Unaona huu uke wako ni hazina, tunza. Na mtu yeyote akikwambia neno moja, mbili, tatu, kimbia uje uniambie, kwa sababu Mungu ameweka ndani yako kitu ambacho kitakuwa ni baraka kwa mataifa. Sema na mtoto wako wa kike. Na mimi niseme kuanzia tu darasa la 4. Darasa la 4 siku hizi wanakuwa wana akili. Anza kuwaambia. Wanakuwa wameshaanza wakiwa wadogo, kakiwa tauchi kanatembea. Kakiwa darasa la 4, akawezi hata ko. Sasa ninyi wa mama mnakalia tu kuwafunika nguo, kuwafunika nguo wakiwa nyumbani, lakini hamwambii mambo haya. Waambieni. Haleluya. Ya kwamba wana thamani sana sana. Nami naomba utasoma. Umeandika vitabu hivyo? Umeandika vitabu hivyo? Hivi uliwahi kufikiri wewe mwanamke, fikiri kama mtoto wako atampata mwanamume akiwa bikira. Hivi uliwahi kufikiri moyo wa huo mwanaume utakuwaje? Kwanza atashangaa kwa sababu ataona kwamba ni kitu hakiwezekani. Kama ikiwa hivyo, unadhani mwanaume huyo heshima kwa huyo mke wake itakuwaje? Itakuwa ni heshima kubwa sana. Anaweza mke wake akafanya makosa mengi, lakini akikumbuka tu hilo kwamba aliwezaje miaka yote hii akajitunza, huyu mwanamke sio wa kawaida, huyu mke wangu sio wa kawaida. Basi ana mapungufu yake, lakini kuna hazina aliyonipa, kuna kitu ambacho kitatokea katika ndoa yangu na yeye, sio bure. Ataona umemthamini kwamba inawezekanaje nikubaliwe mimi? Hakuwepo Danieli, hakuwepo Jackson, hakuwepo Mathayo. Kwa nini mimi Lawi? Kwa nini? Hicho tu maisha yako yote kitakupa thamani. Waambie watoto wako namna hiyo. Waambie mabinti zako namna hiyo. Inawezekana. Ngoja niwaambie, humo humo kanisani yupo mwanaume ambaye ana zaidi ya miaka 25 na hajawahi kumwambia mwanamke nakupenda na kutaka, na hajawahi kufanya mapenzi naye na mwanamke yote. Ana zaidi ya miaka 25.
Mwana Kama inawezekana kwa mwanaume, inawezekana kwa mwanamke. Nasema yuko humu humu kanisani, kwa sababu ilikuja katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili, nikalithibitisha, nikakutana naye na akanena hivyo bila yeye kujua kwamba waambie watu wangu inawezekana. Sasa yupo humu mmoja, inawezekana wako wengi, lakini mmoja. Hebu fikiria mtu kama huyo aje kuoa mwanamke amkute yeye si, yani hayuko vizuri. Ataanza kufikiria hivi, mimi miaka yangu 30, si ndio? Alafu yeye alishindwa. Ataishi na wewe, lakini ile heshima na ile thamani. Lakini fikiria mwanaume huyu akutane na binti ambaye alitunza uke wake. Hey, hiyo ndoa ni tamu. Hiyo ndoa kila siku msamaha utapita. Kila siku. Amina. Jennifer, kuanzia leo unatoa ahadi utatunza uke wako.
Ndio.
Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Hata ninyi mlioolewa mnatakiwa mjitunze, maana ni wengi hawatulii katika maisha yao ya ndoa. Na mwanamume akifanya mapenzi na wewe, tena ni mke wa mtu, hakika nakwambia anakudharau. Uwe na huo uhakika. Uwe na huo uhakika. Wewe jipitishe, hata akikupandisha wapi, amekununulia tiketi ya ndege, sijui Mwanza, Dar es Salaam, amekwisha kudhaa, huna heshima kwake. Wakati mwingine unarudi hata kwa mume wako, unajiinua inua, unasema maneno yote, oh nini na nini, ukifanya hivi na mimi naweza hivi. Hakuna. Heshima yako imeondoka. Tunza tumbo lako, nena wa mtoto wako liko tumboni, tunza uke wako, na Mungu sasa ataleta hazina nyingine. Maana huyu mtu ambaye ameliangalia shamba na akauza vitu vyake vyote ili alinunue, anajua litapata faida. Mtu huyu ambaye anaingia gharama hii, hakika ni mume wako, ipo faida itakuja. Biblia inasema hii hazina ni lulu. Huyu mfanya biashara aliona hiyo lulu akasema lazima nifanyeje? Niinunue. Wewe ni lulu ikiwa utajitunza. Maana anayegusa uke wako anagusa na tumbo la uzazi, si ndio? Ndio, si eti ninyi mliolewa. Anayegusa uke wako anagusa na tumbo la uzazi.